Lengo kubwa la kukusanyika hapa ni kutaka kwenda kutoa elimu ya kuzuia ukatili kwa watoto hususan wale wanaoanza form 1. Na ili tuweze kuifanya kazi hiyo kwa ufanisi, tumeamua kuungana sisi kama idara, kuungana na baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi katika jiji la Tanga, wakiwepo watu wanaohusika na madawa ya kulevya, mambo ya walezi, mambo ya vijana, mambo ya sheria. Sasa wale wanafunzi ambao wamemaliza darasa la saba wametoka katika mazingira tofauti na wanaenda kukutana na mazingira ya shule ambayo yana vishawishi vikubwa na kuna ukatili mwingi ambao unafanyika huko. Kwa hiyo kama timu sasa tukichukua idara ya maendeleo ya jamii kwa kuunganisha na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, tumeamua kwenda kutoa hiyo elimu kwa shule 26 za sekondari ambazo zinamilikiwa na serikali. Lengo ni kutaka kuokoa hiki kizazi kisiharibike. Tutatoa elimu kuzuia ukatili wa kijinsia, lakini tutatoa elimu kuhusu dawa za kulevya, lakini tutatoa elimu kuhusu afya ya uzazi, tutatoa elimu kuhusu stadi za maisha. Hasa tuna imani tukitoa hizi elimu zote kwa hao vijana husika, tunaweza tukapunguza kwa kiasi kikubwa swala la ukatili kwa watoto wa kike na wale wengine form 1, na hatimaye wakaweza kuzingatia masomo yao na kuweza kufanya vizuri katika masomo yao. Tuna imani tukifanya hivyo inaweza kusaidia kuweza kuwafanya vijana wakafanya vizuri katika mambo yao ya kitaaluma, lakini pia wakawa salama kujiepusha na mimba za utotoni. Na lengo la mradi huu tunataka liwe endelevu. Tunaanza na form 1 wanaoanza kipindi hiki, lakini hawa watakuwa chini ya usimamizi wa timu hii hadi watakapomaliza form 4, ili tuweze kuangalia kwamba form 1 walianza wangapi na wangapi wamemaliza form 4 bila kupata matatizo. Lakini je, kwa kufanya hivyo kutasaidia ufaulu? Kwa mwisho wa siku tutakuja kujitathmini. Na katika kufanya hivyo maana tutakuwa tunajitathmini kila kipindi cha robo mwaka, tunajitathmini kuangalia wale watoto wote wako salama, hawajapata ujauzito au hawajapata mimba za utotoni, lakini kitaaluma wakoje, hawajaathirika kisaikolojia. Ndio mambo ambayo nataka tuendelee kuangalia. Lakini bado tunatoa wito kwa mashirika mbalimbali ambayo sio ya serikali, hayapo katika timu hii, yanaweza katuunga kwa namna moja au nyingine, na hatimaye tukaweza kufikia na hizo shule nyingine ambazo ni zinamilikiwa na watu binafsi au mashirika binafsi.
Kwenye programu hii kwa kushirikiana na serikali ambayo ni Ofisi ya Maendeleo ya Jamii, wadau na asasi ambazo zisizo za kiserikali, kwanza niseme mimi nimeipenda. Nimeipenda kwa sababu kupitia mafunzo haya ambayo yanaenda kutekelezwa katika zile shule, ina maana yatajengea uwezo wanafunzi hawa ambao wanaingia kidato cha kwanza, haswa katika kuelewa kwanza ukatili ni nini, haki za watoto ambao wanaenda pia kufundisha kwamba nikipata tatizo hili wapi naenda kuripoti. Kwa hiyo kupitia mafunzo hayo tunaweza sasa hawa wanafunzi wetu kwanza wakajitambua. Watu wote sisi wananchi wa Tanga tulichukulie kwamba hili ni swala letu na hawa watoto ni wetu. Kwa hiyo tunaweza tukafika safari yetu kutengeneza hichi kizazi chetu bora ambacho kitakuwa kimeshajitambua katika hizi athari ambazo wanaweza kukumbana nazo siku hadi siku katika safari yao.
Mtoto akijitambua, maana yake anaweza akasimamia malengo yake. Lakini la pili, kupitia stadi za maisha wataweza kujithamini na kujua nini kimewapeleka kwenye shule. Vile vile tunao wadau ambao wataelimisha juu ya dawa za kulevya ambalo ni tatizo la kinchi. Kwa hiyo kwenye halmashauri pia tunajua vijana wetu wakati mwingine wanakupana na hizo changamoto. Lakini kubwa kwenye ukatili wa kijinsia. Tunafahamu kwamba ukatili wa kijinsia una mapana. Unaanzia hata kwenye majumba yetu ambako watoto ndiko wanakotoka. Kwa hiyo hii programu ninaamini kwamba kama watoto watapokea vizuri elimu na wakaifanyia kazi, lakini pia lengo letu kama hii task force iliyoko hapa ambayo tunashirikiana na halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii ni kuhakikisha tunaenda nao hawa kuanzia leo mpaka wanamaliza form 4. Kwa maana hiyo ndani hapa tutatumia pia zile bodi za shule kupitia mikutano ya wazazi ili elimu hii isifike tu kwa watoto, ifike pia kwa nani? Kwa wazazi. Halafu tuweze kutengeneza daraja kwa maana ya mahusiano ya wazazi na nani? Na walimu. Kwa sababu mwisho wa siku kama hakuna mahusiano mazuri kati ya mzazi na mwalimu, hapa katikati mtoto lazima atafika mahala atafeli, kwa sababu vitu vitatu ni muhimu kwenye maendeleo ya mtoto kielimu: utayari wa yeye, mzazi anamfuatiliaje, na uwajibikaji wa mwalimu. Sasa haya yote, haya makundi mawili makuu, mzazi na mwalimu, ndio ambayo yanatakiwa kuyasimamia yaweze kufikia katika malengo, tuweze kuwa na matokeo mazuri na iwe ni mfano Na ikiwezekana shule 10 zile za mwanzo kwenye matokeo ya NECTA yanapotangazwa tuzipate Tanga, ambayo tunaweza tukahesabu kwamba ni mafanikio ya programu hii.
Tunachokiomba kwa jamii ama hao vijana wenyewe husika, kwanza ni ushiriki wao kwa asilimia zote. Pili, waweze kuzingatia ama kufuatilia kile ambacho watafundishwa ama kuelekezwa na wataalamu waliopo, kwa sababu bila wao kushiriki tunaweza tukawa tunafanya kazi ambayo haina matokeo. Kwa hiyo tuone tufike mahali wao nao washiriki kwa asilimia zote, na sisi kama wadau na serikali kwa ujumla tutashiriki kuwaelekeza, kuwafundisha na kuwasapoti kwa asilimia zote.